Kwa hiyo sasa mumeangalia hiyo picha. Kila watu hiyo share hapo muangalie, mna share wawili, watatu, mnaangalia moja. Ya maana yake sasa hivyo vitabu hiyo picha vilivyopangwa ndivyo vilivyokaa kwenye Biblia hii. Unapoanza kufungua kwenye Biblia hizi zetu, kitabu cha kwanza kabisa hapa mwanzoni utakachopata ndio hiki cha kwanza cha mwanzo. Yaani hivyo hivyo kwa unafungua, kwa mfano unafungua unaona umeona kitabu cha mambo ya Walawi, kumbe ulikuwa unatafuta Kutoka, inabidi urudi tena, unajua kwamba kumbe ulikuwa unatafuta mambo ya ulikuwa unatafuta kitabu cha Kutoka, kumbe uko mambo ya Walawi, inabidi urudi nyuma ujue vilivyojipangilia, sawa?
Ndiyo.
Inabidi huyu unaelewa baada ya kitabu gani kinafuata kitabu gani, baada ya kitabu gani kinafuata kitabu gani. Kwa hiyo unapofungua hivi kwenye Biblia ukiangalia hivi utajua tu kwamba hapa nipo mbele, kitabu ninachotafuta kiko nyuma, au hapa niko nyuma, kitabu ninachotafuta kiko mbele. Vilivyojipanga hivi ndivyo ambavyo vimekaa kwenye Biblia, vimepangwa hivi. Fungu la kwanza lililopangwa kwenye Biblia ni vitabu hivyo vya Torati vitano. Fungu linalofuata kwenye mpangilio huku kwenye Biblia vinafuata vitabu hivi hapa. Kwa hiyo tutaangalia vitabu vingine kipindi kinachofuata ili tumalize vyote vyote 66. Kwa hiyo ndivyo vilivyopangiliwa. Unaiona hiyo maktaba? Kama ilivyopangwa hapo kwenye nimekukuzia hapo kwenye karatasi picha hii ndogo. Hiyo picha ndogo. Hebu unavyoona si inasomeka vizuri hapo?
Ndiyo.
Inasomeka vizuri. Onyesha hivi. Uonyeshaje vizuri na wewe. Isimamishe hivi. Inasimama hivi. Hebu niwaeleze. Hebu niwaonyeshe. Haya. Unaisimamisha hivi. Unaona eh? Msiiweke hivi. Ni maktaba iliyokaa imesimama hivi. Kwa hiyo hiyo ni vitabu vimepangwa. Vimeanza kupangwa vitabu gani? Ehe, vitabu eneo la kwanza hili hapa ni vitabu vya Torati. Hebu tuvisome.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Soma hapo kwenye karatasi. Halafu panapofuata kama hapa wameruka kuanza vya historia. Vimeandikwa nini?
Historia.
Manake vingekuwa vimepangwa kwenye maktaba vingekuwa namna hii. Ndio, yani anataka kuonyesha ni mfano kama ingekuwa hawajaandika hapa ila wamevipanga kimoja kimoja kwenye maktaba ndio vingekuwa vimewekwa namna hii. Na zamu ijayo nitawaonyesha vikiwa vyote vimepangwa kwenye maktaba ya vyote. Kwa hiyo vinavyofuata vya historia ni vitabu gani?
Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta.
Ehe, halafu vile vya Wamakabayo vya Apokrifa, sio Makabayo, vya Apokrifa. Unaona pale vimeandikwa Apokrifa?
Ndiyo.
Ehe, visome vile pale.
Tobiti, Yudith,
Ehe.
wa kwanza, Wamakabayo wa pili.
Visome tena hivyo vitabu hapo kwenye karatasi, vitabu vya Apokrifa kwenye kifungu hiki cha historia ni vitabu gani?
Tobiti, Yudith, Wamakabayo wa kwanza, Wamakabayo wa pili.
Aha, asante. Sasa tusome kwenye kitabu. Tusome kitabu chetu sasa tuone Amani anaendelea kuelezwa namna gani kuhusu mafungu hayo ya vitabu. Ehe, nipate wa kusoma ambaye hajawahi kusoma kabisa nani?
Atasoma, tusome tuone anasemaje. Amani anaendelea kuambiwaje na mjomba wake? Njoo, njoo haraka, njoo haraka. Ehe, msikilize sasa, asome mwenzetu. Ni kuhusu hivyo vitabu ambavyo tumeshavi nani. Sogea mbele kidogo, ajipangaze mwingine kuja. Wewe utasoma hapa mpaka hapa. Ehe,
Amani akauliza, kumbe ingewezekana vitabu vyote vya Biblia vingetenganishwe
vitenganishwe,
na kupangwa kwenye kabati sawa na vitabu hivi humu kwenye maktaba? Ndiyo, ndiyo, umeelewa sasa, Paulo akajibu. Kwa mfano tukianza na vitabu vya Torati, yaani sheria na vitabu vya historia na kuvipanga kwenye kabati vingeonekana hivi.
Vingeonekana hivi, hakuna kiulizo. Sio soma tena, vingeonekana hivi. Hapo sasa ndo hiyo picha, ndo hiyo picha anaonyesha kwamba vingeonekana hivi. Unaiona hiyo picha? Amani akiwa yuko na mjomba wake, ndo anasema ndio, tungepanga ingeonekana hivi. Ndo hiyo picha niliyowakuzia. Sawa jamani? Ehe, aje mwingine asome. Ehe, njoo wewe. Alisoma? Najima ndio alisoma?
Alisoma.
Ehe. Na huyo alisoma? Huyo hakusoma. Ehe. Basi sogea huku. Soma kuanzia Amani mpaka hapa.
Amani akataka kujua
Kwa sauti kubwa. Sasa sauti.
Amani akataka kujua kuna sababu gani inayolazimu vitabu vya Torati kufungwa pamoja. Haya, Paulo akajibu, vitabu vya Torati ni vitano: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu ya Torati. Vitabu hivi inafikiriwa vilitungwa na Musa. Vinahusu mambo mawili. Kwanza ni historia ya watu wa Mungu tangu Adamu mpaka wana wa Israeli walipoingia nchi ya ahadi, na pili ni sheria zote za Mungu alizoamuru wana wa Israeli. Sheria hizo zilitolewa na Mungu baada ya Musa kuwaondoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa pale Misri.
Ehe, unaona ameeleza na mambo yanayohusika na hivyo vitabu. Ehe, haya twende tusome tena. Nani atusomee ambaye alikuwa hajasoma? Wewe ukusoma? Na Ezo. Haya, basi aje. Nyosheni mikono na wengine basi. Mbona sasa? Ehe. Wengine hamjui kusoma. Yule alisoma. Njoo, njoo usome. Ehe. Kila mtu awaga anasoma, sio anajirudia wale wale. Ehe. Haya soma. Soma hapa, wewe unaanzia hapa kumbe. Soma tu mpaka mwisho. Kama unasoma unaweza kusoma vizuri, soma mpaka mwisho. Labda kama huwezi kusoma vizuri. Ehe. Soma. Sauti kubwa mpaka wa mwisho wale wasikie.
Kumbe Amani akasadiki naelewa.
Unasema kumbe, alafu Amani akasadiki.
Kumbe Amani akasadiki, naelewa sababu ya vitabu vya Torati kuwekwa pamoja.
Ehe.
Je, Kifungu kile cha historia ulichokisema kina vitabu vingapi? Vinaeleza habari gani? Paulo akaendelea na maelezo yake. Vitabu vya historia ni 15: Yoshua, Waamuzi, Ruthu, vitabu viwili vya Samueli, vitabu viwili vya Wafalme, vitabu viwili vya Mambo ya Nyakati, Ezra, Nehemia, Esta na katika tafsiri ya Biblia yenye vitabu 45 katika Agano la Kale kuna maongezo ya Tubi, Yudithi,
Maongezo ya nini? Maongezo ya nini? Soma tena kwa hicho kitabu cha kwanza.
Tubiti, Tobiti,
Sema Tobiti.
Tobiti, Yudith na vitabu viwili vya Wamakabayo.
Ehe. Ehe. Na vitabu viwili vya nani? Ehe. Hebu umemaliza? Malizia, amalizia kusoma.
Hivi vinne vya mwisho vimo kwenye sehemu inayoitwa Apokrifa.
Hivi viko kwenye sehemu inayoitwa nini?
Apokrifa.
Ehe.
Vitabu hivi vyote ni historia mbalimbali ya wana wa Israeli walivyoishi katika nchi ya ahadi, yaani Palestina. Vingine ni historia ya wanawake, vingine vya wafalme, vingine vya waamuzi.
Umeona sasa hivi ameeleza kidogo hivyo vitabu vinahusu nini. Kipindi kijacho tutaandika hapa sasa kifupi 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 tu vinahusu nini, ili ukitaka kutafuta jambo fulani ujue unalitafuta wapi, kwenye kitabu gani. Tutaangalia vizuri kipindi kitakachofuata. Asante, umesoma vizuri. Wapigeni makofi wote waliosoma leo. Hebu tuvitaje tena vitabu vya kwanza vya vitabu, fungu la kwanza vinahusu nini? Hebu viko vingapi? Hebu tuvitaje tena. Ehe. Kwani hivyo ndio vitabu vya nani? Vitabu vya sheria ndio mpaka Yoshua cha sheria. Nimesema mnitajie vitabu vya sheria vya Torati. Hebu virudie tena. Hivyo ni vitabu vya nini? Ehe. Halafu linafuata fungu gani kwenye Biblia? Vitabu gani? Ina vitabu vingapi? Na kwenye tafsiri hii yenye vitabu vya apokrifa viko jumla vingapi? Haya, hebu tuvitaje kwanza vya kwenye tafsiri hii ya Biblia hii ambayo haina vitabu vya apokrifa. Tuvitaje hivyo kwanza peke yake. Ehe, halafu Biblia hii iliyo na vitabu vya apokrifa vipo vile pale kama kawaida, vimepangwa hivyo. Ehe, halafu ina maongezeko ya vitabu vingine, ndio hivi hapa. Vinaitwa vitabu vya nini? Vitabu ambavyo haviko kwenye ile Biblia nyingine. Ni hivi vipi hivyo kwenye fungu hili, vingine tutavipata kwenye mafungu mengine ambayo yanafuata, tutayasema kipindi kijacho. Sasa kwenye fungu la historia yamo haya, vipo hivi vinne. Tuvitaje?
Asanteni, mmesoma vizuri. Na kwenye maktaba ingekuwa vimepangwa kwenye maktaba ndio vingeonekana kama karatasi hizo mlizoshika kwenye picha hizo. Mmeona inaeleweka? Mmeelewa? Hiyo maktaba ingekaa vizuri eti? Ingekaa vizuri. Sasa leo tunaishia hapo. Naomba mniulize maswali. Kipindi kijacho ndo tutaangalia kifupi kila kitabu kinahusu nini. Tutaangalia kila kitabu kinahusu nini kipindi kinachofuata. Sasa nataka maswali. Pale.
Kitabu kizima tunachojifunza saizi kinamhusu tu Amani.
Sasa hivi yaani kwamba kitabu kinamhusu Amani. Yaani waandishi wa kitabu chenu kujifunzia hiki hapa, mnachojifunzia hiki, walitumia mfano wa Amani ili kuwafafanulia muelewe vizuri kuhusu Biblia. Yaani kwa vile anavyomfafanulia Amani na wewe uelewe. Sawa jamani? Lakini Biblia haimuhusu Amani. Sawa? Jina hilo Amani kwenye Biblia hapa huwezi ukalipata. Umeelewa wote?
Ndio.
Jina la Amani halimo kwenye Biblia, ila walitumia mfano wa Amani ili ninyi wanafunzi na ninyi wamuelewe kuhusu Biblia, kuliko wakianza tu kuongea hivi. Walitafuta mfano ambao utawasaidia wawe kama wanaongea na Amani, mjomba anaongea na Amani, Petro rafiki anaongea na Amani, ili kwa namna ile ile na ninyi muelewe kama Amani alivyoelewa. Sawa jamani? Walitunga tu hiyo habari. Sawa jamani? Mmeelewa hilo swali? Biblia sio inamhusu Amani. Biblia iliandikwa na watu walioongozwa na Roho Mtakatifu kama tulivyosema, wengi walioongozwa na Roho Mtakatifu, na inatuhusu sisi wanadamu wote. Mambo wajibu wetu kwa Mungu na yale Mungu aliyotuahidi kutufanyia ndio inahusu haya. Swali lingine?
Kwani kwenye Biblia kuna vitabu vya historia na Torati basi?
Aha, swali zuri. Nimesema kwamba leo tunaangalia mafungu tu mawili, vitabu vya Torati au sheria, alafu na vya historia tu. Lakini kipindi kijacho tutaangalia vitabu mafungu mengine. Kuna mafungu mengine mawili bado. Kutakuja mafungu mengine bado tutakayoangalia kipindi kinachofuata, sawa? Bado vitabu vya manabii, halafu bado vitabu vya mashairi. Tutapata vitabu vya mashairi na vitabu vya manabii. Halafu kutakuwa tena tutaviweka na vitabu vile vya apokrifa peke yake. Kwa hiyo bado kuna mafungu mengine mangapi?
Mawili.
Asante kwa swali zuri. Hayo tutayaangalia wiki lijalo. Swali lingine?
Kwa nini mjomba wake na Amani alimjulisha zaidi kuhusu Biblia?
Aha. Kwa nini alimjulisha zaidi kuhusu Biblia? Nani anaweza kuelewa sababu? Mnisaidie na ninyi. Wewe?
Kwa sababu ni maandiko matakatifu.
Anasema kwa sababu ni maandiko matakatifu ya Mungu. Kwa nini mjomba anamsisitiza amfafanulie tu Biblia? Na hata Petro jirani yake kule nyumbani alimsisitizia Biblia. Na hata baba yake anaponunua Biblia akamsisitizia Biblia. Wewe pale unafikiri kwa nini?
Kwa sababu Biblia ni silaha ya maisha.
Nasema kwa sababu walikuwa wanasisitiza hiyo kwa sababu Biblia ndio silaha yani ya maisha. Lakini mwingine mlionyesha mikono, wengine nyosha mikono mseme. Kwa hiyo
Kwa sababu Biblia itamsaidia katika maisha yake yote.
kwa sababu walijua Biblia ndio itamsaidia kwenye maisha yake yote. Hayo majibu yote ni sahihi. Kwa sababu yani ni ya muhimu Biblia kuliko vitu vingine vyote.
Yote.
Mwingine alinyosha mkono kule. Ulitaka kusemaje?
Ajue maandiko matakatifu.
Alitaka ili ayajue maandiko matakatifu. Na nyewe muone ilivyo muhimu Biblia. Yaani kuliko vitu vingine vyote. Hata ukitaka Ufaulu kwenye masomo yako unatakiwa umjue Mungu, na Mungu utamjua kupitia nini? Biblia. Yaani kama wewe unasoma Biblia unaelewa Mungu anachotaka ufanye kwenye maisha yako, kilicho kizuri ambacho kitafanya uishi maisha yako yote aliyokupangia Mungu. Lakini kama humjui Mungu, basi mambo yako yote yapo hatarini, upo mashakani. Ndio maana baba anamnunulia Biblia na kumsisitiza aijue Biblia, aishi kufuata Biblia. Na rafiki yake Petro, jirani yake Petro anapomtembelea Amani, anamkazia hilo hilo, kumfafanulia. Amfafanulii kuhusu viatu wala nini, anamfafanulia Biblia. Lakini na mjomba anapofika kule, cha kwanza, siku ya kwanza anampeleka mjini kwenye maktaba, halafu anamweleza kwamba na Biblia imepangwa kama maktaba. Kwa hiyo hata kwetu sema hata kwangu ni ya muhimu. Fanya hiyo, jipige na kifua.
Hata kwangu ni ya muhimu.
Hiyo ndio ya kuijua kwenye maisha yako ni ya muhimu. Kuna swali lingine? Ehe, karibu.
Hili somo tunalojifunza mwanzo mpaka mwisho linahusu tu Biblia.
Ili maana yake unauliza somo hili la leo au kitabu hiki?
Kitabu hiko kinahusu
Kitabu hiki chenu kilichoandaliwa hakihusu Biblia tu. Hili somo litaishia, ndio maana nimesema mimi nitakuwa na ninyi kwenye somo tu hili, halafu mengine yatakayofuata mtaendelea na walimu wengine, sawa? Hiki kina masomo na mengine. Hili la Biblia ni moja tu, halafu kina na masomo mengine mtakayoendelea kujifunza kwenye darasa hili la tano. Asante kwa swali nzuri. Swali lingine? Swali lingine? Karibu wewe pale mwishoni.
Vitabu hivi viliandikwa na nani?
Vitabu hivyo viliandikwa na nani? Ehe, hilo hapo ni swali zuri, lakini tulijibu wote. Si tuliposoma humu kwenye kitabu hapa, si tulipata kwenye kitabu hiki kwamba Biblia imeandikwa na nani? Ehe, basi hebu tumjibu wenyewe kama mnakumbuka. Ehe, wewe?
Na watu walioongozwa na Roho Mtakatifu.
Ehe, na mwingine anasemaje Biblia? Hamjibu wote kwa pamoja kama mnakumbuka. Tulisema Biblia imeandikwa na nani?
Na watu walioongozwa na Roho Mtakatifu.
Tulisema iliandikwa na watu wengi wa Mungu walioongozwa na Roho Mtakatifu. Na tukasema Biblia ina kazi pale tulisoma mstari ule, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kwanza kufanya nini? Kutufundisha. Cha pili kutuongoza. Cha tatu kutuonyesha makosa yetu. Alafu cha nne kutuongoza tutende njia za kweli, kutuongoza ili tufuate njia za kweli za haki. Ndio kazi ya Biblia. Basi hapa leo tunaishia, naona na maswali yenu yatakuwa yamekwisha. Tuimbe mara moja, kitabu cha Mungu ni bora. Kitabu cha Mungu ni
Kitabu chake ni bora, ukisoma leo utaongozwa nacho. Kitabu cha Mungu ni bora.
Sasa hiyo karatasi nawaachia ili ukaendelee kusoma kujikariri. Nikija hapa kama mnagombana basi leteni. Kusanyeni zote. Kumbe mnagombania. Nitaleta zingine kipindi kijacho zenye vitabu vyote. Sawa jamani? Hiyo ina vitabu vya mafungu mawili tu, historia na Torati. Nitaleta yenye vitabu vingi. Kwa hiyo leo kama wewe umekosa usipate shida. Nitakayoleta karatasi zitawatosha wote zenye vitabu vyote. Sawa jamani? Nitaleta zenye vitabu vyote. Sasa nawapa hiyo ili muwe mnasoma. Mnatakiwa kusoma Biblia iwasaidie kwenye maisha yenu kama iliyomsaidia nani? Simama, fumba macho, weka mikono hivi, tuombe. Haya, tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, asante kwamba umetupa tena neema ya kuendelea kujifunza kipindi hiki cha kuijua Biblia, na tumeangalia sehemu mbili, vitabu vya Torati na vitabu vya historia.
Baba, ninaomba kwamba utaendelea kusema na wanafunzi wako hawa, wape hamu, wape nia ya kusoma na kujifunza neno lako, na wanaposoma Roho wako Mtakatifu awaongoze kukujua Mungu, kujua yale unayotaka tuyatende na yale uliyotuahidi kutufanyia, ili waishi wakikutegemea wewe katika maisha yao yote, ili Biblia iwe silaha ya maisha yao, iwe msaada wa maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo naomba hivi, amen. Asante. Naomba.